Hapa katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunawakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mwamue. Jina langu Compassionate Maruti. Praise the Lord, beloved. Being it another Sunday of 15th June 2025, here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station. We welcome you to our Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mwamuye. My name is Compassionate Maruti. Welcome.
Haleluya. Ndugu zangu, naomba tuweze kusimama tuweze kumtukuza Mungu wa mwanzilishi katika tenzi za rohoni. Sema ni tabibu karibu, ni tabibu wa ajabu. Haleluya. Makofi, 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 makofi. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema. Ni tabibu
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupe Mungu wa mwanzilishi makofi,
Let's clap for the God
maana yeye amekwisha kutuleta
because he has brought us ready
tayari akaweze kutushughulikia
for he to attend to us,
yale yametupungukia kwetu.
which has overcome us.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mimi na wewe tupewe kutulia,
It is for you and I being given the settling, settle, because the word is coming to save you.
tutulie, maana neno laja la kukuokoa wewe. Amen.
Amen.
Usiwe mtu wa kutoka nje,
Don't be a person of going out,
maana neno litakupita.
because the word will cross you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Singependa kupoteza wakati, ingawa sisi tukanamisha vichwa vyetu tukaweza kuomba.
I don't like to waste time. Let's bow our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Bwana. Nalitukuza jina lako kwa sababu ni alfajiri nyingine ambayo Bwana umetuajalia. Ni wewe Bwana umetutia nguvu, ni wewe Mungu wa mwanzilishi uliyetupa uwezo wa kukusanyika pamoja Bwana ili tukaweze kusikia neno lako Bwana. Tazama, nikiamini Mungu wa mwanzilishi utakuwa pamoja nasi Bwana, jinsi umetuleta Bwana, utatupa kutulia, utatupa kupokea, utatupa kusikia ili tukakae salama Bwana. Nalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine Bwana. Tazama Bwana, nikiamini mnenaji wako Bwana utamtia nguvu, utamupa uwezo Bwana wa kunena kwa ufasaha ili tukaweze kufikiria ule wema uliotuitia Bwana. Tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nenda ukatupe uwezo ule wa kusikia Bwana, wa kumpokea mnenaji wako ili tukakae salama. Sante kwa kutenda, sante kwa kutimiza, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie, maana neno laja.
Let's settle because God is coming.
Amen.
Amen.
Kwa heshima pastor kuweza kusimama, makofi, maana neno linakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Basi ni asubuhi njema. Mungu wetu ama mwanzilishi ametusaidia, ametutia nguvu nyingi sana ili tupate kukusanyika hapa katika asubuhi ya leo, tupate kusikia neno lake, neno la kutuokoa sisi, lakini pia neno ambalo litaokoa jamii zetu. Najua ya kwamba wewe leo ni msichana ama leo wewe ni mvulana, najua ya kwamba kesho utaitwa mzazi. Basi lile neno ambalo limeandaliwa katika asubuhi ya leo ni la kukuokoa wewe, lakini pia na kuokoa jamii pana ambayo inakuja kesho. Wangapi wanataka kuwa wana wa Mungu katika asubuhi ya leo? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Na wangapi wanataka kuwa wana wa shetani? Wangapi wanataka kuwa wana wa shetani? Naona hakuna hata mmoja. Lakini inategemea yale ambayo unayasikia na yale ambayo unayatenda. Hayo ndiyo yataonyesha wewe ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa shetani. Ikiwa wewe unataka uwe mwana wa Mungu, kuna jinsi vile ambavyo inatakikana uwe. Lakini pia unaweza kujitahidi sana na kusema ya kwamba wewe ni wa Mungu na kumbe wewe ikawa ni wa shetani. Basi tutawajueje wana wa shetani na tutawajueje wana wa Mungu? Jibu liko katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 na fungu la 47. Maana unaweza kuwa uko hapa unasema we ni mwana wa Mungu na kumbe ukawa hujui kwamba we ni mwana wa shetani.
Sasa wakati ukija ukipata matatizo na Mungu hakutetei, ukawa unamlaumu Mungu. Kama Mungu mbona hanitetei? Mbona Mungu hanifanyii hivi? Mbona namuomba na hanifanyii hivi? Na kumbe wewe hata si wa Mungu, wewe ni wa shetani. Haya tusomee.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu.
Yesu amejibu waziwazi. Kila yoyote yule ambaye ni wa Mungu huwa anasikia ya Mungu. Lakini yeyote yule asiyesikia la Mungu asiseme ya kwamba yeye ni wa Mungu, yeye ni wa shetani. Yoyote kanisani ukimwona yuko hapa lakini haya ya Mungu haya hayasikii, na kuonekana hayasikii, mtamwona anafanya kishetani, anafanya yale ambayo Mungu amesema hii haya si ya kufanywa, yeye anafanya hayo. Huyu mtu moja kwa moja anaitwa si wa Mungu. Yeyote yule ambaye anafanya ya Mungu, yeye ndiye tunamuita ni mwana wa Mungu. Lakini kila yoyote yule ambaye hafanyi ya Mungu, huyo hatuwezi kumwita wa Mungu. Haya, naomba nione kwa mkono Kuonekana nimesema kila yoyote yule ambaye ni wa Mungu anasikia ya Mungu. Yale ya Mungu ni gani ambayo ukiyatenda moja kwa moja unaitwa we ni mwana wa Mungu? Ni gani hayo? Kwa mfano moja ni gani? Kuonekana we ni wa Mungu.
Ukiheshimu wazazi.
Ukiheshimu wazazi moja kwa moja wewe unaonekana ni wa Mungu. Lingine?
Usiibe.
Usiibe. Vizuri sana. Ukiwa wewe huibi moja kwa moja unaitwa wewe ni wa Mungu. Lakini lingine ni gani?
Usizini.
Usizini. Vizuri sana. Jameni hawa wamelenga hawa. Tuachemshie, tuachemshie, chemshie, chemshie, tuwape. Ikiwa wewe unafanya maneno ambayo Mungu alisema ufanye, moja kwa moja wewe ni wa Mungu. Na ni yale. Lingine ni gani? Tusikie ndugu mmoja hapa. Tusikie. Aliye wa Mungu huwa unaona anafanyaje?
Usitende mabaya.
Utamwona hatendi mabaya kama gani?
Usidharau.
Usidharau, vizuri sana, lakini pia
Usiue.
usiue, vizuri sana. Tuachemshe chemshe tuwape. Utaona mtu yoyote yule ambaye hadharau, anaheshimu wazazi wake, huyo moja kwa moja ndiye ambaye anaitwa ni wa Mungu. Ukiona mtu yoyote yule ambaye hafanyi ya Mungu, huyu moja kwa moja tunamwita huyu ni wa shetani. Kwa hivyo wana wa Mungu wa dhahiri na wana wa shetani wa dhahiri. Isije ukafikia mahali ukawa unaomba Mungu hakutetei na ukasema Mungu mbona hanisikii, mbona Mungu mimi nimemwomba anipitishe mtihani wangu na hanipitishi, mbona mimi Mungu nimemwomba aniponye na haniponyi. Inategemea wewe ni wa nani. Wewe unaenda kwa baba ambaye si babako, alafu unamwambia ninunulie nguo, atakununulia kweli? Uenda kwa babake mwenzako, alafu unaenda kumwambia akununulie kiatu, atakununulia? Hawezi kukununulia. Lakini ukwenda kwa your father, ukimwambia ninunulie kiatu, atakuwa na mzigo na wewe, kwa sababu wewe ni mwanawe. Kila mmoja ana mzigo na wake. Lakini wewe uenda kwa babake James, na wewe babako ni Kariuki. Wewe babako ni Kariuki, unaenda kwa babake James. Ukienda kumwambia kununulia chochote, atakwambia oh, wewe ni mtoto wa nani? Umekuja kuniomba mimi kiatu, kwani mimi ni babako mimi? Wewe kijana, hebu acha kuniletea madharau hapa. Wakati mwingine kesho uwe na adabu.
Mnataka kuwaombaomba hapa wewe? Ukiwa wewe ni mtu wa kuomba kila mmoja, unaitwa wewe ni ombao, unaitwa ombao, unaitwa ombaomba. Sasa kuna wengine wanaenda kwa Mungu wanadai vitu na hao hata si wa Mungu. Kwa sababu gani? Hawafanyi hayo ya Mungu, hawafanyi hayo ya Mungu. Lakini ikiwa unataka wewe uitwe wa Mungu, jitahidi kila wakati kufanya ya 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 Mungu, fanya ya Mungu, fanya ya Mungu, fanya ya Mungu, unafanya ya Mungu, fanya ya Mungu, fanya ya Mungu, fanya, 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 fanya. Unafanya ya Mungu, unafanya ya Mungu mpaka mwisho unakuwa mwana wa Mungu. Yaani unafanya ya Mungu, tunarudia leo, unafanya kesho, unafanya kesho kutwa, unafanya kesho nyingine, unafanya mwaka ujao, unafanya mwaka mwingine, unafanya mwaka mwingine, unafanya ya Mungu, tunafanya ya Mungu, mwisho unaitwa the son of God. Lakini ukiona mtu yoyote anakuandikia kabarua anakuambia anakupenda, huyo ni mwana wa nani? Huyo ni mwana wa nani? Huyo ni mwana wa nani? Huyo ni mwana wa shetani, ibilisi. Una resist the devil. Nampinga shetani, shetani anaenda, unakuwa mwana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu, na ukiomba chochote kutoka kwa Mungu, Mungu anakufanyia. Mungu anakufanyia, Mungu anakufanyia, Mungu anakufanyia, Mungu anakufanyia, Mungu anakufanyia. Lakini kwa nini watu wengi hawapendi kufuata ya Mungu? Haya, tusome kitabu cha Wafalme wa Pili. Kwa nini watu wengi hawataki kufuata ya Mungu? Kuna maneno tumeandikiwa lakini hatutaki kuyafuata. Haya, tusome Wafalme wa Pili mlango wa 22 kifungu cha 13.
Enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote, katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana. Kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki, kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mfalme ambaye anazungumza juu ya wakati wa matatizo ambayo yamemfikia, kama jinsi vile ambavyo sisi tunasema ni wana wa Mungu sisi wote, lakini akaona yeye ni mwana wa Mungu, lakini anaona maneno yamemkalia magumu. Kama jinsi vile wewe unaweza kwenda shule na ukawa unafanya bidii, lakini ukaona kila wakati unaanguka mitihani yako. Matatizo ya jinsi kama hiyo yalipata wengine hapo kale, hapo zamani. Walipopatwa na matatizo hayo, mfalme mtu mkubwa, lakini akaona anapata shida, anasumbuka, akienda vitani anashindwa, akifanya hivi anatatizika, na anajua kabisa sisi ni wana wa Mungu. Wakashangaa, kwa nini sisi ni wana wa Mungu, lakini mbona tukimwambia Mungu atuokoe hatuokoi? Ndiyo akatuma watu akasema, nendeni mkaulize, mbona hasira ya Mungu imewaka juu yetu kwa sababu gani? Kwani kuna nini? Mbona tukienda vitani tunashindwa, tukienda vitani tunapigwa, tukifanya chochote katika vita tunashindwa kila wakati. Na zamani tulikuwa tukienda vitani tunashinda, lakini leo tunatatizika. Akasema, hebu nendeni mkaulize, kwa sababu yamkini baba zetu wanaweza kuwa wameenda kinyume cha maneno ya tulioandikiwa sisi. Wanaweza kuwa hawakufanya, na ndio sababu leo tunateseka, tunapata tabu. Naomba niwaambie kitu kimoja, ya kwamba wale walienda wakauliza, Kwa sababu matatizo yameingia. Lakini walijua ya kwamba kuna maneno walioandikiwa ambayo walikuwa wanastahili wasiyafanye. Unaona, ziliandikiwa wazungu hizi sheria hizi. Usiibe, heshimu baba na mama. Watu wanaona ziliandikiwa watu wengine. Ndio naona kila wakati hamfanyi hizi sheria. Sheria hizi za Mungu ziliandikiwa nyinyi, ziliandikiwa wewe. Usiibe. Usione hii sheria iliandikiwa mtu mwingine, iliandikiwa wewe. Iliandikiwa nani? Iliandikiwa wewe. Usiibe, heshimu baba na mama. Iliandikiwa wewe, iliandikiwa wewe, iliandikiwa wewe, iliandikiwa wewe. Usitoke hapa ukafanya kinyume cha maneno ambayo uliandikiwa. Usiibe, usizini, heshimu baba na mama, usidharau, usiwe na kiburi. Maneno haya yaliandikiwa wewe. Yaliandikiwa nani? Yaliandikiwa nani? Yaliandikiwa nani? Yaliandikiwa nani? Haya maneno yaliandikiwa wewe na unatakana uyafanye wewe. Kizungu unaweza ukavaa suruali ya ndani na kaenda tu, ukaenda. Hicho ni kizungu. Hicho ni kizungu. Na hicho ni kizungu. Lakini si kimungu. Si kimungu. Hicho ni kizungu. Hata wewe nawe una kikwenu, wewe nawe. Kwani wewe huna kikwenu? Kwani wewe hunacho? Hicho ni kikwetu hicho. Hicho ni kidunia hicho. Ndio ambao unaweza kuvaa skati kama hili koti langu, kisha unatembea, kisha nimba kwaya. Nimba kwaya. Twendeni wawili wawili tukahubiri Injili. Hicho ni kikwako hicho, lakini si kimungu. Hayo si maneno uliyoandikiwa hayo, uende tuputupu. Hapana. Kimungu unavaa nguo za kujistiri, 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 unavaa nguo za kujistiri. Hicho ndio kimungu. Ogopa kufanya dhambi. Ogopa kufanya dhambi. Ogopa kufanya dhambi. Ogopa kufanya dhambi. Ogopa, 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 ogopa. Haya, tusomee vizuri hapo tena. Tusomee vizuri. Mfalme alienda kuuliza, alisemaje? Wafalme wa Pili mlango wa 22 kifungu cha 13. Hatusomee vizuri sasa.
Enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa.
Amen. Maneno ya kitabu hiki cha Torati nasemekana maneno yote unatakana uyafanye, ndio unakuwa mwana wa Mungu. Ukifanya maneno yale ulioandikiwa, usiibe, usizini, usilewe, hayo ni maneno ulioandikiwa wewe. Ukiyafanya unakuwa mwana wa Mungu na Mungu hatakuwa na hasira juu yako. Nauliza tena, wangapi wanataka kuwa wana wa Mungu katika asubuhi ya leo? Haya, naomba tusimame. Naamini kabisa kila mmoja anataka kuwa mwana wa Mungu, na hivyo ndivyo ambavyo naenda kuomba katika asubuhi ya leo, ya kwamba shetani akimbie na tubaki na Mungu wa kutuokoa roho zetu pamoja na wale wanaokuja kesho. Kwa hivyo maneno ya Biblia yaliandikiwa nani? Yaliandikiwa sisi.
Na yanatakikana uyafanye ndio uwe mwana wa Mungu. Sasa unataka shetani akimbie? Wangapi wanataka shetani aende? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, shetani aende, mikono juu, shetani aende. Haya, hatua ya pili, funga macho. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, unanikumbusha yaliyo mapenzi yako. Ni kweli nilikuwa na akili ya kwamba mimi ni wa Mungu, lakini kumbe shetani alikuwa amenigeuza kuwa wake. Lakini kutoka siku ya leo namkataa, sina haja naye. Ewe Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba katika asubuhi ya leo unitakase katika damu yako, maana maneno niliyoandikiwa nilikuwa siyafuati, maana naona si yangu. Nilikuwa naona sikuandikiwa mimi, naona waliandikiwa watu wengine, naona waliandikiwa watu weupe, naona waliandikiwa wazungu, lakini kumbe Mungu umeniandikia mimi. Nakuomba unisamehe kutoka siku ya leo na unipe nguvu za kuyafuata maneno yako, kufuata sheria zako. Ewe Yesu nisaidie. Ewe Mungu wa mwanzilishi nisaidie. Ewe Mungu wa Elisha nisaidie, maana mimi mwenyewe siwezi. Asante mwana wa Mungu kwa kunipa nguvu za kufuata sheria zako, lakini pia kufuata amri zako. Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi wangu. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. Sote tuseme haleluya. Makofi na nduru kwa Yesu. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Tumkanyage shetani. Tumkanyage shetani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haya, naomba tufunge macho ili tufunge ibada yetu kwa maombi. Brother Faraja aje atufungie ibada yetu kwa maombi. Brother Faraja atufungie ibada yetu kwa maombi. Haya, kwa heshima ya Mungu tunafunga macho sisi wote kuonekana kwamba sote tumekuwa wana wa Mungu. Tufunge macho ili tumpishe ndugu yetu atufungie ibada kwa maombi.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa pendo lako lililo ajabu. Angalia Jehova mwema, umemtumia Bwana mtumishi wako vilivyo Bwana katika siku ya leo, asubuhi njema hii, Mwokozi mwema, tukapate kuokolewa. Angalia Bwana, tumeishi Bwana tukidharau, tunahisi kwamba maneno Bwana ambayo uliandika katika kitabu chako tunahisi Bwana haya hatuhusu. Angalia Jehova mwema, tumepotea, tumefata Bwana mienendo ya mataifa, ingali Bwana huwa tunakuja mahali hapa kusikiza neno lako Bwana, lakini hatuna Bwana kule kufata maneno ya kitabu chako. E Mwokozi mwema, tujalie basi Bwana siku ya leo kutenda Bwana yaliyo mapenzi yako, kuenenda Bwana katika sheria zako, kuenenda Bwana kuogopa dhambi. E Mwokozi mwema, asante Mwokozi mwema, Mungu wa mwanzilishi. Na hakika Bwana, asubuhi njema hii ya leo, Mwokozi mwema, unaenda Bwana kutuumba upya, unatuajalia tena Bwana kule Bwana kupenda, unatajalia Bwana hata neno lako lipate makao Bwana ndani ya mioyo zetu, ili Mwokozi mwema Bwana tukapate Bwana kuiogopa dhambi na Bwana Tukapate Bwana kutenda yaliyo mapenzi yako. Asante Mwokozi mwema. Angalia Mwokozi mwema, umeanza nasi Bwana katika ibada hii. Tumefikia tamati Bwana, si kwa nguvu zetu ila ni kwa rehema zako e Mungu wa mwanzilishi. Asante Mwokozi mwema, angalia hata Bwana wanaorudi majumbani. Mwokozi mwema, njiani mle Bwana, enda Bwana ukazidi kuwa nao, walinde Mwokozi mwema ukafike salama katika majumba yao. Hata Bwana wanaoenda katika ibada kuu, Mwokozi mwema, enda kuwajalia bado sikio Bwana la kulisikiza neno lako, ili Mwokozi mwema kapate zaidi na zaidi kukujua wewe Mungu wa mwanzilishi. Asante Mwokozi mwema, nikiwa na hakika umetenda na kutimiliza. Katika jina la Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Bwana awabariki sana.
Enyi watoto watiini wazazi wenu
Katika Bwana, maana ni haki.